Swali lingine, nipo kijiwe cha Nyasa Magengeni, sehemu moja panaitwa Wasafi Barbershop, ndipo nilipo, na hapa kuna saluni moja mzuri kabisa, saluni ambayo wewe mtindo wote unaotaka kunyoa unaweza ukanyoa hapa kwa bei nafuu kabisa na kichwa kikapendeza. Kutana na Juma, kutana na Bon Like, hao ndio vinyozi ambao wanaweza kukuweka sawa kwa mazingira kichwani. Bwana, nina challenge ambazo nitakwenda kuwauliza wadau wa hapa ambao niliowakuta tuweze kusikia majibu yao kupitia hizi challenge ambazo nitakazokuwa ninawaeleza. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi wewe?
Safi kama kawaida.
Kama kaa.
Bwana, nina swali la challenge hapa. Uko tayari kulijibu?
Bila shaka nikiliweza nitalijibu, nisipoweza sitajibu.
Okay, sawa, nisikize swali kwa makini ili uweze kujibu.
Haina shida.
Sawa?
Sawa.
Mama yake, mama yake, mama yake dada yako, mume wake wewe unamuita nani?
Mama yake. Sijaelewa, rudia kitu kidogo.
Mama yake dada yako, mume wake wewe unamuita nani?
Mama yake?
Dada yako mume wake wewe unamuita nani?
Hapo hiyo swali ni gumu, yaani sio gumu ila silielewi. Kwenye ambapo unazungumza Mama yake,
Mama yake dada yako, mume wake wewe unamuita nani?
mama yake dada, unaniharakisha kaka.
Dada yako mume wake wewe unamuita nani?
Mbona unaniharakisha?
Ah, sawa. Twende twende twende.
Twende taratibu.
Mama yake
Taratibu.
ndio.
Mama yake, mama yake, dada yake au
Mama yake dada yako mume wake wewe unamuita nani?
ehe, mhm, mhm, dada yake, dada yake, mama yake, dada yake, mume wake. Ah, wewe juu mimi swali sijalielewa. Hili swali mimi sijalielewa, ananiharakisha, ananiambia dada yake, dada yake.
Bwana, bwana, wamemsaidia swali, wamemsaidia kujibu. Nimesema hivi, mama yake, mama yake dada yako mume wake, mama yake dada yako mume wake, yani mama yake dada yako mume wake wewe unamuita nani?
Ah, Sasa ungekuwa unasema hivyo. Ehe, ehe. Unaona sasa? Ungeniambia hivyo. Sielewi. Ananiharakisha kwenye hapa mama yake, dada yako, baba yake. Ah, taratibu unapomweleza mtu swali kaka, jitahidi kuwa yo.
Bwana, nina swali lingine sasa, nina swali lingine. Atakayepatia na shilingi 1000. Nitajie nchi tatu, nitajie nchi tatu zinazoanzia na herufi Q.
Mm.
Nchi tatu zinazoanzia na herufi Q.
Mm. Mm.
Nchi tatu.
Mm.
Ukipatia kuna buku. Ya kwanza
Nchi niko moja tu, Katari.
nchi ipo moja, hamna nchi nyingine zinazoanzia na herufi Q.
Hazipo tatu, hakuna.
Kwa hiyo tukisearch nchi zinazoanzia na herufi Q tunaipata moja, tupati nyingi.
Moja tu
Una uhakika na unachokijibu eh?
kabisa kabisa,
Na wewe nchi zipo ngapi? Kwa hiyo nchi tatu zipo au ama hamna?
Hamna, ipo moja tu ambayo ndio.
Ipo moja. Nchi gani
Katari.
nyingine?
Hakuna.
Kwa mna nchi nyingine inaanza na herufi Q?
Eh, hakuna.
Tutatafuta, nitakupeni majibu. Kama kuna mwingine anayejua aweze kunijibu. Na swali lingine, swali lingine, nitajie majina matano, majina matano yanayoanzia na herufi X.
haina shida wewe. Tano. X X
X. Majina matano yanayoanzia na herufi X.
X
X.
ya nani mandingo hiyo.
X.
Ah, hapo kaka, kwa haraka haraka ni hapo utajua moja tu hapo, yani hapo labda unakuta tu senta pale, ehe, pale kuna ile extra, ehe, herufi vitu. Sasa mimi nikwambia vitu sio majina, au si vitu extra si jina lile.
Majina matano yanayoanzia na herufi X. Ya kwanza umetaja Senda, inaanzia na herufi X, sawa. Ya pili,
Ah, kwa hapo kwa kweli hata sijui mengine.
wewe unaweza kupata majibu yake?
Ah, mimi hapana.
Hamna. Mwingine hapo, majina ya vitu, majina matano yanayoanzia na herufi X.
Mimi naweza nikaweza nikapata matatu matatu.
Ya kwanza
Shavi, Senda, Shaka.
Shavi, Senda, Shaka.
Eh.
Mwingine umeshindwa.
Eh,
Mwingine hapa hamna. Dogo hapa hamna. Kamanda hapa Ewana, maswali yameonekana kuwa ni changamoto kwa mtaa wa Nyasa Magengeni, hususan kwa maeneo haya ya Barber Shop ambapo unaweza ukaonyoa kwa uzuri kabisa, ukutana na vinyozi wazuri waliobobea kwenye masuala ya kuweza kunyoa, ukutana na Bon Like, lakini pia kutana na J Msafi, ndio vinyozi ambao maarufu sana hapa Nyasa. Ukija Nyasa ukitaka kupendeza tu unaweza ukaja hapa ili wakaweza kukoka vizuri kichwani kwako, ukaweza kukaa vizuri kabisa. Ndugu yangu, swali umelisikia la mwisho? Majina matano yanayoanzia na herufi X.
Senda ipo.
Ya kwanza
Kuna Stra hiyo ipo kwenye juisi za Mo.
inaanzia na X.
Ndiyo imeanziwa X, ilianziwa na E kwenye Mo.
Sawa. Inaitwaje?
Stra imeandikwa tu Stra.
Eh?
Imeanziwa na Stra. Kuna nini kingine? Kuna mchezaji hadi au watu?
Eh?
Hadi watu majina labda.
Majina matano. Majina matano maana yake majina matano. Ya, hadi majina kama jina la mtu ni majina.
Xavier.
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 Xavier, Xavier.
Xavier anaitwa Xavier, so Xavier.
Xavier. Inaandikwaje hiyo? Inaanza na X.
Ndio. Mimi nakutajia vinavyoanza na X. Au vipi?
Twende nyingine.
Kwa haraka haraka kingine nini? Habari bro.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mtanga TV, nipo hapa mtaa wa Nyasa Magengeni, maeneo ya Connection Pub, kwa J Msafi Barber Shop. Ndipo mahali ambapo watu wanaweza kunyoa na kuweka mazingira sawa kwa upande wa kichwani. Kutana na Bon Like hapa saluni, kutana na J Msafi, ni vinyozi maarufu sana ambao wananyoa kwa viwango na wananyoa kwa ubora. Ukihitaji kupendeza, ukihitaji kupendezesha kichwa chako, ukihitaji zile engo za hatari, basi unaweza ukaja hapa Nyasa Magengeni maeneo ya Connection Pub ili uweze kupata mambo mazuri kutoka kwa hawa vinyozi ambao wamebobea kwenye masuala mazima ya kuweza ku